Uhali gani mpenzi wa riwaya na simulizi nzuri kutoka Simulizi Club. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa, na leo tunaye riwaya mpya ya Hujuma. Mwandishi wa riwaya hii ni Richard R. Mwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766 97 48 65. Simulizi Club tunapatikana YouTube, Instagram pamoja na Facebook kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba za simu 0743 2175 23. Karibu Simulizi Club na riwaya yetu mpya ya Hujuma. Tuianze. Tunaanzia bahari ya Hindi. Manowari ya kijeshi kubwa kabisa ya jeshi la wananchi wa Tanzania, kikosi cha wanamaji cha Kigamboni, ilikuwa ikikata maji kwa kasi ikitokea Tanzania kuelekea Urusi. Ilikuwa ni safari ya kusafirisha makombora 12 ya kisasa makubwa yenye nguvu, makombora ya kisasa ambayo Urusi na Tanzania zilishirikiana kuyaandaa ndani ya ardhi ya Tanzania. Kiwanda kikubwa kilikuwa kimejengwa maeneo ya pwani ya Mtwara, eneo la Msanga Mkuu, maalumu kwa kazi hiyo. Baada ya uchunguzi wa muda mrefu uliochukua takriban miaka 15, hatimaye wataalamu wa milipuko ya kijeshi ya Urusi na wale wa Tanzania walikuwa wameshakamilisha kuunda makombora hayo yenye nguvu aina ya R-36 ambayo teknolojia yake ni ya kule Urusi tangu miaka mingi, Intercontinental Ballistic Missiles yenye urefu wa mita 32.2, yani futi 106 na kipenyo cha mita 3.05, yani futi 10, linaloweza kusafiri kwa kasi ya kilomita isizopungua 7.9 kwa sekunde. Ni makombora yanayokwenda kwa kasi ya ajabu na yenye mlipuko usio kawaida. Baada ya kuundwa katika kituo hicho maalumu huko Msanga Mkuu Mtwara, sasa yalikuwa yakipelekwa kwa majaribio katika jangwa kubwa la Ryan lililoko kusini mashariki mwa Urusi, magharibi mwa Kazakhstan, kaskazini mwa bahari ya Caspian. Manuari kubwa ya Tanzania Kirov Class yenye urefu wa futi 827 iliyotengenezwa kati ya miaka ya 1970 na 1990 huko Urusi na kuiuza kwa serikali ya Tanzania ndiyo ilifanya kazi hii ya kubeba makombora hayo makubwa 12 na kuyapeleka huko bahari ya Caspian kwa majaribio. Wanamaji walikuwa ndani ya meli hiyo walikuwa wakiendelea kula raha kwa kucheza michezo mbalimbali kama bao, karata, drafti na mengineyo, huku manahodha wao wakiwa kwenye kibini yao wakibadilishana mawazo. Wengi wa wanamaji hao walikuwa kutoka Tanzania na wachache walikuwa kutoka Urusi. Jumla yao ilikuwa kama 25 hivi. Ilikuwa ni wakati wa kipekee sana kwa wanamaji hawa kubadilishana uzoefu wa kazi yao, ukiachilia wanamaji wa milipuko nao walikuwepo. Siku hizi kulikuwa na wimbi kubwa la utekaji meli za mizigo, mafuta na zinginezo katika bahari ya Hindi, hasa eneo la Somalia. Usiku wa manane, kila mtu akiwa kasinzia katika lile saa la shetani, yani saa 8 kwenda saa 9, kila mmoja alijibwaga ndani ya kitanda chake akiwa kabebwa na usingizi wa ajabu. Kwa kuwa chombo hicho kilikuwa kikijiongoza kwa mitambo maalumu ya kompyuta, hakikuwapa taabu waongozaji kujipumzisha japo kwenye viti vyao. Mara ghafla, kioo kikubwa katika chumba cha nahodha kilipasuka na kumwagika sakafuni. Nahodha mmoja alishtuka kwa kelele za kioo hicho na upepo mkali ulikuwa ukiingia ndani ukipeperusha karatasi huku na kule. Wasaidizi wa nahodha huyo nao wakaamka, lakini kabla hawajakaa sawa, mmoja alibamizwa ukutani huku akiwa amerushwa kwa risasi nzito ya mdungaji. Damu ikaanza kumwagika kabla nahodha hajaminya ile nobu ya kengele ya hatari, naye alijikuta chali, kifua chote kikiwa fumu kwa risasi nyingine ya mdungaji. Msaidizi mmoja aliyebaki akaona isiwe tabu, akaamua kutimua mbio kutoka chumba cha nahodha ili kuwahi mlango wa kuingia ndani ambako wengine walikuwa wamelala. Alipotoka tu kwenye deki akajikuta akimulikwa na mwanga mkali sana uliomfanya azibe macho asiweze kuona. Helikopta kubwa ya kijeshi ilikuwa angani si mbali sana na uwanja meli hiyo, ambao uliweza kuruhusu helikopta kama hiyo kutua juu yake. Alipotaka kukimbia tena haikuwezekana, alitunguliwa kwa risasi ya mgongo na kujimwaga chini kwa kiwewe kilichomshika, akakimbia na kujitumbukiza baharini. Lile helikopta likashuka taratibu na kukanyaga sehemu ya manuari hiyo. Giza nene likaivamia meli hiyo ghafla. Kila mtu akashtuka ndani ya meli ili kukurupuka kujiweka sawa, kujua kulikoni. Wameshachelewa.
Kila kona kulikuwa kumetanda watu walificha nyuso zao wakiwa na silaha nzito za kisasa na za kivita. Walikuwa ni wengi. Mara baada tu ya kutoa ile helikopta, zilifuata boti nyingi ziendazo kasi zikazunguka manuari ile. Maharamia. Kiongozi wa wale maharamia akatoa amri kuikagua ile manuari na kuhakikisha kila binadamu mwenye uhai anateremshwa. Wale wapiganaji wote wakatolewa nje na kuwekwa kwenye mstari mmoja, huku wakimulikwa na taa kubwa ya ile helikopta. Karibuni sana Somalia, hii ndio pwani ya shetani, asikwambie mtu. Hapa kila goti litapigwa. Yule kiongozi alikuwa akiongea kwa kujigamba, huku mkononi mwake amekamata bunduki kubwa yenye kilo nyingi, usoni akiwa kajifunika na soksi nyeusi ili asionekane uso wake. Akatoa amri nyingine na wale wafuasi wake wakawafunga kamba wale wapiganaji na kuwavisha kila mmoja soksi usoni, kishapo wakawapakia kwenye boti zao na kuondoka nao eneo lile. Maharamia wanaojua kuongoza vyombo kama hivyo wakashika usukani wa manuari hiyo kubwa kabisa na kuigeuza kuipeleka pwani ya Somalia, Mogadishu. Sasa tufike Mogadishu. Maharamia walifikisha mateka wao katika pwani ya Mogadishu na kuwasoga mpaka kwenye malori yaliyokwisha andaliwa kwa ajili yao, na wakaondoka na kuelekea kusikojulikana. Hali kadhalika ile manuari nayo ilifikishwa Mogadishu, na mara moja usiku ule ilianza kazi ya kupakuliwa ile makombora na kuyaficha kwenye ghala kubwa lililojengwa chini ya maji karibu kabisa na bandari kuu ya Mogadishu. Yalifichwa hivyo ili kama wakija kuwakomboa wenzao basi wakute meli tupu, kisha wale maharamia nao wakaondoka eneo hile. Jamhuri ya Federal ka Somalia, Jamhuri ya Shirikisho la Somalia, ni nchi iliyoko katika pembe ya Afrika. Sehemu kubwa upande wa mashariki ni bahari ya Hindi. Somalia ni nchi iliyokuwa katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kwa kipindi kirefu, na vikundi mbalimbali vya kigaidi kama Al-Shabaab walitokea ndani ya nchi hiyo kutokana na tofauti za kisiasa. Wimbi la utekaji vyombo vya majini liliibuka katika pwani hiyo na kulaaniwa na kila taifa, serikali, kila taasisi ya kibinadamu duniani zikitoa wito kwa mataifa makubwa kukomesha uharamia huo. Ilikuwa ni vita ngumu sana kutimiza lengo hilo la kukomesha wimbi wa utekaji wa vyombo vya majini. Haikujulikana sababu ni nini hasa kushindikana kwa juhudi hizo. Ilikuwa ni kitendawili kisichokuwa na mteguaji. Hali kwa ujumla ilikuwa ni ya kuogofya sana katika eneo hilo. Maharamia wa Somalia walikuwa hawaogopi hata sheria za maji makubwa. Wao walichojua ni kuteka meli ili mradi wapate pesa. Ukiona maharamia hao wanaovaa sare utasema ni maskini wa kutupwa, lakini majumba yao wanayamiliki ndani ya mji wa Mogadishu na viunga vyake ni kufuru kwa nchi hiyo isiyo na serikali kwa kipindi kirefu, kila mtu akiwa anajiamulia madaraka yake mkononi. Jazeera Palace Hotel, majira saa 2:10 asubuhi. Pembezoni kabisa mwa barabara ya uwanja wa ndege Airport Road, gari aina ya Jaguar nyeusi ilikuwa ikikunja kona kuingia katika hoteli ya Jazeera Palace asubuhi hiyo. Moja kwa moja ikaingia katika maegesho na kuegeshwa sawa sawa. Bwana mmoja makamu akateremka kutoka katika gari, na ilikuwa ni gari ya kifahari sana, na kuelekea kwenye mgahawa, kisha akachukua siti yake na kuketi. Haikupita hata dakika 5, akaja mtu mwingine mnene kiasi mwenye upara unaong'aa ulionekana wazi baada ya kuivua ile balaghaisha yake na kuweka mezani. Nipe habari, yule bwana mwenye upara akamwambia yule mwingine. Kila kitu tayari, mzigo tunao, kilichobaki ni kuhesabiana tu. Sisi wenyewe tunajua jinsi ya kuifikisha mahali husika, alijibu bwana Shalabah, kiongozi wa maharamia. Ilikuwa ni biashara kubwa yenye pesa nyingi za kigeni, na hii ndiyo hasa walikuwa wakifanya maharamia hawa. Safari hii walikuwa wafanya biashara kubwa ya makombora haya mazito. Okay, hatuna muda wa kupoteza, pesa iko tayari. Lini? Bwana Shalabah alimuuliza yule mwenye upara. Pesa kitu gani? Kama wewe tayari una mzigo basi pesa utapata, yule mwenye upara alijibu. Kuna makombora 12 yenye uzito wa hali ya juu, ukipiga New York mpaka Ontario unatetemeka kwa hofu. Bwana Shalabah alimweleza yule mwingine mwenye upara wa madhubuti wa makombora hayo. Umenishtua sana, usijali. Nitawasiliana na washikadau ili tuyachukue yote 12 tuyapeleke huko maskani. Sasa yako wapi japo niyaone? Yule mwenye upara akamwambia Shalabah, huwezi kuyaona na wala hutakiwi kujua yako wapi. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuwasiliana na watu wako ili ufanye biashara, hakuna kingine. Shalabah alimweleza, kisha akavuta mkoba wake na kufungua, akatoa kijitabu fulani, wakaandikiana mawasiliano yao na kisha wakaagana. Kila mtu akachukua 50 zake. Shalabah akakunja miguu yake na kuiweka mtindo wa 4 na kuagiza kinywaji kikali. Alipoletewa Alikuwa akinywa taratibu akisubiri miadi mingine. Mara hii watu wake haikupita hata saa moja, vijana watatu warefu wembamba wakaingia na Land Cruiser pickup, wakateremka na kuungana naye katika kinywaji hicho. Mmekuja? Akauliza wakati akiwaona. Ndio mkuu, tumetikia wito, wakajibu. Sasa nimeona kazi mliofanya, hongereni sana. Lakini kama kuna jambo nataka kuambia ni kuimarisha ulinzi pale ghalani. Silaha za safari hii hawa jamaa hawatakubali zipite hivi hivi, lazima watakuja. Hivyo mweke ulinzi wa kutosha, kwa maana jamaa wako tayari na wanataka kuchukua mzigo na kutoa pesa tunataka sisi. Sasa mimi jioni ya leo nitakwenda kuonana na Top ili tuone mgao wenu mpaka hapa mlipofanikisha inakuwaje. Shalaba alikuwa akiwaeleza wale vijana mpango ulivyo kwa ujumla. Maharamia hawa walikuwa tayari kufanya biashara ya makombora hayo na kikundi kimoja kinachoendesha mapigano yasiyokoma huko katika jangwa la Pakistan mpaka Afghanistan. Kutokana na kuishiwa na silaha nzito, waliingia mkataba na maharamia hawa ili watafutie silaha nzito na zenye nguvu ili kuadabisha mahasimu wao. Safari hii wakazipata. Pesa walizokubaliana kuyanunua ilikuwa ni pesa ambayo inaweza kulisha Tanzania nzima kwa miezi 11 kwa milo mitano au milo kamili, na kila mwananchi bila kujali mtoto au mtu mzima. Ilikuwa ni biashara haramu kuliko haramu yenyewe. Mr. Shalabah aliendelea kuketi pale alipoketi mara baada ya kuachana wale vijana, akiwa katika kuburudika na kinywaji chake. Mara akajikuta hayuko pekee katika meza. Mbele yake kulikuwa na kijana mkakamavu aliyevalia suruali ya jinsi na shati jepesi, usoni akiyaficha macho yake kwa miwani nyeusi iliyomkaa sawia. Biashara imeenda? Shalabah akauliza. Kama kawaida, hakuna kinachoharibika hapa, yule kijana akajibu. Okay, mzigo uko kamili? Shalabaha akarusha swali jingine. Mzigo hauna shaka, uko sawa? Mmetusaidia sana na mapinduzi yanaendelea, yule kijana akajibu. Akaisukuma briefcase ilikuwa chini ya miguu yake ya kushoto ikamgusa Shalabah. Shalabah akaitazama na kuinua na kuweka mezani. Akifungua na kuchungulia kidogo, manoti ya dola za Kimarekani yalikuwa yamejipanga kwa mtindo wa kupendeza. Akatabasamu na kutikisa kichwa. Akaingiza mkono katika mkoba wake mdogo na kutoka mashine kadogo. Akabofya hapa na pale, akatoa kijikaratasi fulani na kukiweka saini, kisha akampa yule kijana na kuagana naye. Alipohakikisha mbotela nje, akanyanyuka na kuibeba ile briefcase, naye akaelekea katika gari yake aina ya Jaguar aliyoiacha kwenye maegesho na kuondoka kwa kasi katika hoteli hiyo. Breki ya kwanza alikanyaga mbele ya jumba kubwa la kifahari ndani ya mji wa Mogadishu. Jumba hilo ambalo nyuma yake ilikuwa imepakana na bahari ya Hindi na limejitenga na majumba mengine. Lilikuwa mbali kabisa na makazi. Shalabah alikuja kona na kulifikia geti la jumba hilo. Mara geti lile likafunguka lenyewe na kuruhusu Shalabah aingie. Akakanyaga mafuta na kuifuata barabara inaelekea katika jumba hilo ambalo lilijengwa umbali wa kilomita 1 kutoka getini. Aliegesha gari yake katika eneo maalumu, akashuka na ile briefcase mkononi na kuelekea katika mlango mkubwa wa jumba hilo. Vijana wawili wenye bunduki kubwa zenye nguvu walikuwa wamesimama katika mlango huu, mmoja huku na mwingine kule. Wakamkagua Shalabah na kuhakikisha hana silaha yoyote mwilini mwake, wakamruhusu kuingia ndani ya jumba hilo. Jumba lote lilikuwa kimya kabisa. Ni viatu vya Shalabah tu vilikuwa vikisikika wakati huo. Akapanda ngazi kuelekea juu mpaka ghorofa ya kwanza. Akapita tena katika korido ndefu iliyopambwa na sakafu na kuta za mbao safi ambazo polishi iliyopakwa na kung'aa sawia ili kufanya mpitaji ujione pande zote nne. Baada ya mlango kama sita hivi, Shalabah alifika katika mlango wa saba, akageuka na kutazama. Kulikuwa na kidubwasha chenye tarakimu sita. Akabofya tarakimu hizo kwa mtindo anaojua yeye, na mara ule mlango ukafunguka. Shalabah akaingia ndani ya kijichumba hicho kidogo, na ule mlango ukajifunga. Kisha kile chumba kikaanza kuteremka chini, kikaiacha ile mandhari ya mbao na kubaki kioo tupu. Shalabah aliweza kuona samaki na mbalimbali na mandhari nzuri ndani ya bahari. Mara kile chombo kikaingia tena katika mandhari nyingine ambazo zenye kung'aa kama zile za mwanzo. Mara ikasikika sauti fulani hivi ikabep, ule mlango ukafunguka na Shalabah akateremka na kuifuata njia nyingine ndefu. Mbele kulikuwa na mlango mwingine ukafunguka kabla hata ya kugusa. Akaingia na kujikuta kwenye sebule pana yenye vitu vya thamani. Karibu Mr. Shalabah, sauti ilimkaribisha. Shalabah akaketi kwenye moja ya viti vilivyomo katika sebule ile. Mbele yake katika ukuta kulijitokeza runinga kubwa flat, na hapo aliweza kumwona yule anayeongea naye. Mr. Shalabah, karibu, nipe ripoti kwa ujumla. Yule mtu kwenye ile screen akamwambia Shalabah.
Shalaba alitoa taarifa kamili ya mchakato mzima wa utekaji wa manuari ya kijeshi iliyotoka Tanzania. Pia akamweleza kuhusu pesa anayolipwa na yule kijana kwa biashara zingine walizokuwa wamefanya siku chache za nyuma. Vizuri sana, yule bwana kwenye ile runinga akajibu, kisha akaendelea. Sasa kuna mpango gani wa kuhusu hizi silaha za sasa? Akauliza. Kwanza wale jamaa wanataka makombora, lakini hakusema idadi. Sisi tunapata makombora makubwa 12 na silaha nyingine nyingi za kufaa, Shalaba alieleza. Okay, hakikisha kila kitu kinaenda sawa, imarisha ulinzi, ijapokuwa naamini hakuna wa kutumiza kichwa, kwani kwa taarifa ambazo ninazo mpelelezi mkorofi wa Tanzania hayupo kazini kwa muda mrefu na nafasi yake imechukuliwa na mwingine. Hakikisha kila mtu anayekuja kuhusiana na hii shughuli unamuua. Hakuna kumpa mtu nafasi hata robo sekunde. Weka watu kila mahali, kila sehemu nyeti. Hakikisha umeweka kinasa sauti kilicho hai. Na yule mdungaji nilikuambia umkodi ulimpata? Bwana yule kwenye runinga alijibu na kupanga na kuuliza swali. Bila shaka mzee, nimempata na leo jioni nitaingia naye mkataba, Shalaba akajibu. Sasa mwambie mkataba wetu utakwisha pale tu jamaa hawa watakapochukua mzigo wao, na hawa mateka hakikisha tunawauza kwa vikundi vya kigaidi, kwani nao ni silaha nzuri sana. Yule mtu kwenye runinga alimaliza na kisha ile runinga ikadidimia chini. Pale alipokuwepo pakatokea picha kubwa ya mwanamke aliyelala uchi. Mlio wa bipu kasikika. Shalaba akainuka na kuiacha ile briefcase pale pale, akatoka na kuingia katika kile chumba ambacho aliingia mwanzo. Kikampandisha na kumleta juu kabisa. Akashuka na kuondoka zake, huku akiliacha ile jumba nyuma yake likifanya mandhari safi inayolipamba jiji la Mogadishu. Shalaba alikanyaga mafuta mpaka eneo lingine kabisa la mji huo. Hapo palikuwa na jengo kama shule. Shalaba akaingia na kupita moja kwa moja kwenye jengo lingine lilikuwa limejengwa ndani yake. Karibu sana bwana mkubwa, tukusaidie nini? Mlinzi wa eneo lile aliuliza kwa sauti ya majigambo huku akimtunishia kifua Shalaba. Nahitaji kumwona bosi wako. Unaitwa nani, umetoka wapi? Naitwa Shalaba kutoka Uranus, akajibu. Yule mlinzi akainua simu yake na kupiga simu fulani, kisha akaongea maneno machache, na aliporudisha simu mahala pale akamruhusu yule bwana akaingia ndani. Shalaba alijikuta kwenye ua mkubwa uliokuwa na watoto wengi waliokuwa katika mafunzo makali ya karate na kung fu. Mkufunzi wao aliyekuwa mbele kabisa alionekana kuwa na stadi kubwa kwa mnyumbuliko aliyokuwa nayo akifanya, akiwaelekeza jinsi ya kukunja mikono na jinsi ya kusimama kimapambano. Shalaba alipitishwa kwenye ujio mrefu mpaka katika mlango mojawapo kati ya milango mingi, akaingizwa ndani na kuketi katika sebule kubwa lenye nakshi za kuvutia. Zulia la gharama lilificha sakafu safi ya tarazo. Shalaba alikuwa akitalii sebule hiyo kubwa ya kuvutia iliyokosa kitu kimoja tu, muziki. Muziki mororo ambao ungemfanya ile keti katika mmoja matandiko hayo ama achezeshe miguu yake au kichwa kufuatisha mdundo ya muziki huo. Shalaba akiwa katika mawazo, mara akasikia mlango ukifungwa nyuma yake. Akageuka lakini hakumwona mtu. Aliporudisha uso mbele yake, alikutana na mtu aliyekwisha keti tayari katika tandiko mojawapo mbele yake. Mtu aliyevalia juba la kibubu lililoficha mwili wake wote na kuacha macho yake mawili tu yaliyokuwa yakionekana kwa tabu kidogo. Shalaba hakujua kama ni mwanamke ama mwanaume kutokana na vile alivyokuwa amevaa mavazi yale. Mr. Kalaba, karibu sana katika himaya yangu, yule mtu alimkaribisha. Kalaba alimtambua kuwa ni mwanamke kutokana na sauti yake. Nimekwisha karibia, shukran. Tusipoteze muda, niambie shida yako, yule mwanamke alimweleza. Nimekuja kutoka Uranus na shida ya kikazi kama ofisi ilivyonituma. Kazi au biashara? Aliuliza. Si biashara, kwa kuwa hakuna tunachotaka kukuuzia, ila ni kazi kwa kuwa tunataka ututekelezee jambo fulani. Okay, nahusu damu ya mwanadamu? Yule mwanamke aliuliza. Ndio, nitahusika, Shalaba akajibu. Sikia Mr. Shalaba, kwa hilo unalotaka tuongee hapa si mahala pake. Nitakuelekeza pito nane. Hatuwezi kufanya biashara ya damu katika kasri hili tukufu, kasri la marehemu baba yangu alotumia kuabudu. Wewe nenda na mimi nitakujulisha pito nane. Yule mwanamke akamaliza kuzungumza na kuinuka kutoka pale akiwa ameketi, akatokomea katika mlango mmoja wapo. Shalaba akainuka tayari kutoka ndani ya jumba lile. Msichana mrembo wa uso ulikuwa tayari akimuongoza katika kasri hilo. Shalaba alitolewa nje ya jengo lile kwa kupitia njia ile ile, lakini mara hii Alipofika kwenye ule ua akasimama na kushangaa anachokiona. Mara ya kwanza alikuta watoto wakifanya mazoezi ya kung fu. Mara hii alikuta ua wote umeota nyasi na wanyama kama mbuzi walikuwa wakiburudika. Akashindwa kuuliza, akaamua kupitiliza mpaka nje ambako aliagana yule msichana akaelekea katika gari yake. Alipoketi nyuma usukani wake ndipo alipoiona kadi ndogo nyeupe ikining'inia katika switch ya kuwasha vifuta maji, yani wipers vya gari hiyo. Akainyakua na kuisoma. Dar es Salaam Club, saa 3 usiku kamili. Akainyakua na kutia mfuko wa shati, kisha akawasha gari lake na kuondoka. Tukutane sehemu inafuata.